Wale wanaosimama kwenye malango yetu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Tunataka kuhakikisha wiki hii hakuna kitu kinakuzuia mlangoni ama kinatawala kwenye milango yako. Bwana sifiwe sana. Na Mungu amekuwa mwema, yuko pamoja nasi. Tuko tayari? Wangapi kuna kitu kinaendelea kwenye maisha yao tangu tumeanza kongamano hili? Hebu nyosha mkono. Yaani unasema kwa kweli kuna kitu kinaendelea. Haleluya. Kazi tulionayo sisi kama watumishi wa Mungu ni kukuonyesha wapi umekwama, utokeje ili kuelekea kule unataka kufika. Ndio kazi kubwa tunayoifanya, ni kukuonyesha kile Mungu anatuonyesha. Na leo hii tutaanza kuongelea na tutaongelea lango la familia. Lango la familia. Lango la familia. Pale uliposema hodi hodi hodi, fungua mlango wageni waingie, pale uliposema pale ndio tunashughulika napo. Haleluya. Sasa anaingia kwenye ukoo fulani, tunashughulika napo leo. Kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, msomaji wetu yupo? Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 16.
Neno la Bwana linasema, Bwana awape rehema wale walio wa mlango wake Onesiforo.
Yuko wapi?
Maana
Anasoma yuko wapi? Aha, sawa. Endelea. Uwe huru tu, kama ulikaa unaweza kukaa tu. Uwe huru. Fanya vile unaona uko huru. Nilikuwa sikuoni.
Bwana awape rehema wale walio wa mlango wake Onesiforo. Maana mara nyingi aliniburudisha, wala hakuonea haya mnyororo wangu.
Bwana awape neema wale walio wa mlango wa Onesiforo. Haleluya. Kwa nini awape rehema? Kwa sababu mara nyingi aliniburudisha na wala hakuonea haya minyororo yangu. Kwa hiyo tunasema kwa ajili ya Onesiforo, wote wanaoingia kwenye mlango ule wawe na rehema, sio kwa ajili yao, kwa sababu hapa asemi waliniburudisha, anasema aliniburudisha. Hebu rudia kusoma tena.
Bwana awape rehema wale walio wa mlango wake Onesiforo. Maana mara nyingi aliniburudisha, wala hakuonea haya mnyororo wangu.
Haleluya. Kwa sababu ya Onesiforo alikuwa akikuburudisha ni kufanya moyo wa Paulo furahi. Onesiforo alikuwa anafanya moyo wa Paulo uwe na faraja muda wote. Alikuwa anafurahisha moyo wa Paulo. Sasa alikuwa anafanya kile kitu kama yeye. Haleluya. Turudi kanisani jamani. Arudi kwenye kongamano. Wangapi wamerudi? Tusimame. Unajua usiku nimepambana sana, nimelala saa 9. Haleluya. Sasa nataka kunisaidie. Mshike mwenzako mkono, mwambie msaidie kuhubiri kwa wepesi. Sema katika jina la Yesu. Kila falme zinazoiba fahamu zangu nisielewe neno hazina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa Jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila kinachosimama langoni ili kuiba Mungu anachosema nami hakina mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninalipokea neno la Bwana kwa ushindi kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi afukae. Haleluya. Paulo anatuandikia kitu cha ajabu hapa. Anasema Bwana wape rehema walio wa mlango wa Onesiforo, walio wa mlango wa Onesiforo. Haleluya. Manake kuna mlango wa Onesiforo unaitwa mlango wa familia. Kwa wote wanaoingia kwenye mlango ule na kutoka kwenye mlango ule, Bwana awape rehema. Na kwa nini awape rehema? Anasema kwa sababu Onesiforo aliniburudisha mara nyingi sana, aliniburudisha. Hata nilipokuwa gerezani, nilipokuwa kifungoni, nilipokuwa kwenye minyororo, hakunionea haya, hakunikana, hakusema simfahamu. Sasa kwa ajili ya Onesiforo, wote walio wa mlango wake wapate rehema. Kwa hapo tunaanza kuona kwamba wote wanaoingia na kutoka au wote wanaozaliwa kwa Onesiforo wanapata rehema kwa sababu ya Onesiforo. Na naelewa kile naongea. Haleluya. Wewe ukiwa ni lango la familia, na kama utafanya mema kwa sababu yako, kuna watu watabarikiwa. Kwa sababu yako kuna watu watainuliwa kazini. Kwa sababu yako kuna watu watafungua biashara zitastawi, watafikiri ni bidii yao, kumbe ni kwa sababu yako. Anayesimama mlangoni ndiye anayeamua maisha ya watu. Onesiforo ndio alikuwa kwenye lango la familia, akaamua familia yote ipate rehema. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana tumesema wiki hii wewe ndio utakaosimama mlangoni, uzao wako ndio utakaosimama mlangoni. Hatutaruhusu mtu mwingine. Hebu fikiri sasa, kama Onesiforo angekuwa ni chukizo, manake maombi yale yangegeuzwa, angesema Bwana awalaani wa mlango wa Onesiforo. Maombi yangegeuzwa. Ndio maana anasema nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha nne. Yule anayesimama mlangoni akikosea, mlango wote ule, ile nyumba yote inaingia kwenye hatia. Haleluya. Yule anayesimama mlangoni akiweka maagano fulani, yale maagano yananasa familia yote, mpaka mmoja kati ya ile familia atakapomjua kwamba Yesu ni Bwana, tuko pamoja, na akajitoa kwenye ile familia akajiunganisha na familia ya Yesu Kristo. Alafu si tu kujitoa na kujiunganisha, akajijua yeye ni nani kwenye familia na kuanza kuvunja kila agano lililowekwa kwenye mlango. Bwana sifiwe. Na tutaangalia watu wengine muhimu sana hapa, alafu kisha nitahubiri. Tutaangalia wana wa Rekabu ambao baba yao kama lango la familia, kuna mambo aliyatamka juu ya familia yake na yakasimama. Haleluya. Kitabu cha Yeremia sura 35. Yeremia 35 kuanzia mstari wa 5 mpaka mstari wa 11. Bwana wape rehema wale walio mlango wa Onesiforo. Yeremia 35 mstari wa 5 mpaka wa 11.
Neno la Bwana linasema, nikaweka mabakuli yaliyojaa divai na vikombe.
Umeanzia mstari wa 5. Hebu anza tu mstari wa kwanza ili tupate picha nzuri.
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana.
Hilo neno lilitoka wapi jamani?
Kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Katika siku za Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda kusema, enenda nyumbani kwa Warekabi
Nenda nyumbani kwa Rekabi,
ukanene nao, ukawalete nyumbani kwa Bwana katika chumba kimoja, ukawape divai wanywe.
Walete nyumbani kwa Bwana. Nenda mstari wa 5 sasa.
Nikaweka mabakuli yaliyojaa divai na vikombe mbele ya wana wa nyumba ya Warekabi, nikawaambia, nyweni divai. Lakini wakasema, hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu
Hatutakunywa divai. Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu.
alituamuru akisema, msinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele,
Hamtakunywa divai ninyi na wala watoto wenu hata milele. Mpaka lini? Mpaka lini? Anaweka kiapo, anasema hamtakunywa divai ninyi na watoto wenu hata milele.
wala msijenge nyumba,
Wala hamtajenga nini?
wala msipande mbegu, wala msipande mizabibu,
Japo mnaishi Dodoma, lakini mizabibu msipande,
wala msiwe nayo,
wala msiwe nayo.
bali siku zenu zote mtakaa katika hema,
Ninyi mtakaa kwenye mahema. Hema ni nyumba za temporary, si tunafahamu jamani? Mtakaa kwenye nyumba za temporary, za kudumu msijenge.
mpate kuishi siku nyingi katika nchi ambayo mtakaa ndani yake hali ya ugeni. Nasi tumeitii sauti ya Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu katika yote aliyotuamuru, kwamba tusinywe divai siku zetu zote, sisi na wake zetu na wana wetu na binti zetu, wala tusijengee nyumba za kukaa, wala hatuna shamba la mizabibu wala konde wala mbegu, bali tumekaa katika hema, nasi tumetii tukafanya sawasawa na yote aliyotuamuru Yonadabu baba yetu. Lakini ikawa Nebukadreza mfalme wa Babeli alipopanda akaingia nchi hii, ndipo tukasema, haya, twende Yerusalemu, tukaliogopa jeshi la Wakaldayo na tukaliogopa jeshi la Washami. Basi hivyo tukakaa Yerusalemu.
Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Anasema hata hapa Yerusalemu si kwamba tumekuja kwa hiari. Nebukadreza tu alivyotuvamia kule tukasema, tukaogopa, tukakaa Yerusalemu. Kwa hiyo hata hapa tulipo, japo ni mjini Yerusalemu, lakini nyumba hatutajenga. Mshike mwenzako mkono, mwambie kwani Dodoma ulikuja kufanya nini? Ni kwenu hapa wewe? Punga mkono hivi. Haleluya. Nataka tushughulike kabisa na madhabahu za familia leo. Malango ya familia tunashughulika nayo kabisa kabisa. Halitasalia jiwe juu ya jiwe. Haleluya. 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 Tutatangua kila walichosema mababa waliotangulia kwa ajili yetu. Kwa hao jamaa wamekimbilia mjini baada ya Nebukadreza kuwatishia. Hawajaja mjini kwa sababu wanataka kuishi mjini. Kuna kitu wamekimbia walikotoka. Lakini wamekuja Yerusalemu ambako wanakunywaga divai. Wamekuja Yerusalemu ambako kunajengwa nyumba nzuri. Wamekuja Yerusalemu. Yerusalemu ni mjini jamani. Mnaelewa anachoongea? Kwa hiyo nikitaja Yerusalemu akili yako inajua naongelea wapi. Wamekuja Yerusalemu huko ambako zabibu zinastawi, ila wamekuja na viapo vya malango ya familia. Haleluya. Baba yao alikuwa katika lango la familia yao, alikuwa amekula viapo vitatu vikubwa. Kiapo cha kwanza, wasinywe divai. Divai inawakilisha sherehe mbalimbali. Andika. Katika Biblia kila mahali penye sherehe ulikuwa huwezi kukosa divai. Na Yesu akasema divai mpya tutaweka kwenye viriba vipya.
Kwenye harusi ya Kana walipungukiwa divai, Yesu akatengeneza. Ilikuwa ni kitu muhimu kabisa. Ni heri mpungukiwe mchele, unaweza ukadharulika, lakini ilikuwa mkipungukiwa divai, hiyo sherehe ni mbaya. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu muhimu sana zamani zao, kwamba pakiwa na divai inamaanisha pale pana sherehe. Sasa baba alikuwa amekula kiapo, ambaye ndio lango la familia, kwamba kwenye uzao wenu ninyi wanangu, akawaita watoto wake akasema, asiweko anayekunywa divai maisha yake yote, na watoto wake na wake zake, yani kila aliyomo mwenye ile nyumba, divai ni marufuku. Maana yake katika nyumba zenu kusifanyike sherehe yoyote maisha yenu yote hata milele. Kile kiapo kikashikwa na wale watoto. Wameenda wamehamia Yerusalemu ambako masherehe ni mengi, lakini wao wameambiwa hakuna sherehe. Hey. Sasa Mungu anamwambia Yeremia, nenda kwa Warekabi wapelekee hii divai wafanye sherehe. Na Mungu anataka tu kumwonyesha Yeremia jinsi gani hawa watu wanazingatia viapo. Haleluya. Jinsi gani hawa watu wameshikwa na malango ya familia. Divai hii wapelekee, sio wanunue kwa hela yao, peleka. Tena ipeleke nyumbani mwa Bwana, waite nyumbani mwa Bwana. Kwa lugha nyingine waambie Bwana anasema kunyweni. Pamoja na Bwana kusema, wakasema hatunywi. Shika mwenzako mkono, mwambie kuna viapo kweli kweli kwenye familia zetu. Haleluya. Haleluya. Kwenye lango hili ukiolewa ama ukioa ama ukizaliwa, sherehe utakuwa unasikia kwa majirani. Nirudie. Na wale wafanye sherehe utakuwa unajua wanatumia hela vibaya. Utakuwa unakasirika kabisa, wanatupigia kelele mtaani kwa sababu tu amefanya sherehe, mwanake amefaulu. Kwenye lango hili hakuna sherehe. Wakati kwenye lango la jirani yake mtoto anamaliza chekechea walifanya sherehe, darasa la 7 walifanya sherehe, form 4 walifanya sherehe, 6 sherehe, chuo sherehe. Lakini kwenye lango hilo mtoto anamaliza mpaka high school, hata kigeregere hakisikiki. Mpaka anawaza hivi, sijajitahidi. Akiwa mama nifanyie sherehe, tunaharibu hela. Sio wanaharibu hela. Kwenye lango kufanya sherehe sio anasa. Come on. Shike mwenzako mkono, mwambie kufanya sherehe sio anasa. Yesu asingehudhuria kwenye ile harusi. Shike tena jirani yako mkono, mwambie Yesu asingehudhuria harusi ile kama ingekuwa ni kufanya sherehe ni anasa. Shika tena jirani yako wa kushoto, mwambie mbona sura yako inaonyesha hamna sherehe nyumbani. Ndio tuko hapa sasa, sherehe zianze kufanyika. Haleluya. Biblia inasema furaha ya Bwana ni nguvu nini yetu. Kufurahi ndio maisha yetu, huzuni sio sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo ukiona hakuna sherehe nyumbani, manake kuna roho nyingine imeatamia familia hiyo. Wanaolewaga kimya kimya, wanasoma kimya kimya, wanamaliza kimya kimya, wakijenga nyumba ni kimya kimya, kunaga sherehe hata moja. Na wanafikiri ni kutunza fedha. Haujajiuliza aliyefanya sherehe ameishiwa? Sasa haina shida, sitaoana tu bila sherehe, haina shida. Haina shida kivipi? Kwani mnaoana mara ngapi? Si ndio mara hii moja?
Kwa nini msifanye sherehe sasa? Shike mwenzako mkono, mwambie kwa nini sifanye sherehe ya kushinda ujana? Haleluya, haleluya. Sasa kwa Warekabi, baba aliwaambia sherehe marufuku. Kwa hata wakikaribishwa, Yeremia anaandaa kwa gharama zake mwenyewe. Jamani, kunyweni divai, wakasema hatuwezi kunywa. Kwa hiyo watu hawa hatukiwakaribisha kwenye sherehe yako hawaji, na wakija kwenye harusi hawafurahi. Hata wengine wote watashangilia, yeye amenuna mwanzo mwisho, kwa sababu sherehe sio sehemu ya maisha yake. Kuanzia leo sherehe itakuwa sehemu ya maisha yako. Nasema sherehe itakuwa sehemu ya maisha yako. Sherehe itakuwa sehemu ya maisha yako. Kataa hiyo roho ya Warekabi katika jina la Yesu. Sasa kwenye lile lango, jana nikasema inategemea kwenye lango hilo la familia ni nani yupo. Kama kwenye lango la familia msemaji wenu ni yule hapendagi sherehe, hakuna siku mtasema baba tufanye harusi au tufanye send off yule mtoto. Anasema kwani mama yake alifanyia send off? Si aolewe tu. Kwani akiolewa sio kuolewa ni kule kule tu. Huwa wanapenda kurahisisha. Asa kuolewa ni kuolewa tu. Kwani asipofanya sherehe hata kuwa na watoto? Kuolewa ni kuolewa tu. Kuoa ni kuoa. Kwani sherehe lazima? Yaani anafanya vitu kama havipo. Jamani, hata mbinguni tutakapoenda si kutakuwa na sherehe jamani? Kutakuwa na karamu. Si ndio? Si ndio? Na tutafurahi milele. Sherehe ni mpango wa Mungu. Ukiona haifanyiki kwenye lango hilo kuna tatizo na lazima tuliondoe leo. Nyumba ile mtoto amezaliwa, vigelegele vinasikika. Nyumba hii mtoto amezaliwa, kuko kimya, utafikiri hawajaongezeka ndani. Kuko kimya kabisa, utafikiri hawajaongezeka. Nini kinaendelea? Waliambiwa wasinywe divai, na ni baba alisema. Kwa hata Mungu anamwambia Yeremia, waambie wafanye sherehe, anasema hawezi, wanasema hatuwezi kufanya. Hatuwezi. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Sema katika jina la Yesu, kuanzia leo nitafanya sherehe kila sikukuu itanihusu na nitapendeza, nitakula vizuri, kwa maana ni sehemu ya maisha yangu. Biblia inasema akafanya kazi siku 6, siku ya 7 akapumzika, akastarehe. Tuseme wote, akastarehe. Mshike mwenzako mkono, mwambie kustarehe alianza Mungu, sitaanza mimi. Akastarehe. Kustarehe maana yake nini? Naam. Haleluya. Alipomaliza kazi yake akastarehe. Lazima uwe ukifanya kitu upongeze moyo wako kwamba umejaribu, hata kama ni kidogo. Umejenga nyumba yako vyumba viwili, usidharau mwanzo wako mdogo, jipongeze, fanya kasherehe kadogo. Ni kumwambia Mungu asante. Hii inamaanisha na uwezo kujenga nyingine kubwa. Umenunua boda yako, boda boda, chinja kuku, sherekea. Kusherekea ni mpango wa Mungu. Ni malango ya Warekabi ndio ambako hawasherekeagi. Sisi tunasherekea, tuko Yerusalemu tunasherekea. Kama sherehe ingekuwa dhambi, hata kuzaliwa kwake Yesu tusingesherekea. Shike mwenzako mkono, mwambie mbona kuzaliwa kwake tunasherekea kama ni dhambi? Dunia nzima akifufuka tunasherekea dunia nzima. Kusherekea sio kosa. Ndio maana nimekuambia alipoalikwa harusini alienda, kwa sababu kusherekea ndio tabia yetu sisi wana wa Mungu.
Na kuonyesha tumeshinda, kuambia wengine tuko tofauti, ni pamoja na kufanya sherehe. Nenda kafanye sherehe nyumbani kwako, kafanye sherehe nyumbani kwako. Mtoto akianza akimaliza hatua fulani, fanya naye sherehe ili kumtia moyo aendelee mbele. Usinune, fanya sherehe kulingana na uwezo wako. Usidharau mwanzo mdogo. Ni Warekabi ndio waliokatazwa kufanya sherehe, na ni lango la familia. Tena nasema hata milele. Kwa hiyo ukiolewa kwa Warekabi kwenye lango lenye maagano hayo, sahau sikukuu za kwenu. Kile utakaposema mume wangu tufanye sikukuu, atasema tunaharibu hela. Kwa nini tuharibu hela? Tunaharibu hela. Tumezitunza, tunazo ngapi sasa? Shika mwenzako mkono, mwambie baada ya kuzitunza sasa tunazo ngapi? Baada ya kutosherekea. Haleluya. Sema amina, sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Kuna watu kabisa wakisikia neno sikukuu wanachukia kabisa. Wanatamani hata hizi Krismasi tuzifute, Pasaka tuzifute, yani wanazichukia sikukuu. Tunadhani ni wao, sio wao. Kuna marufuku kwenye familia zao. Ni kama anaturahisishia mambo, lakini si kweli. Kuna marufuku zimesimama kwenye malango yao. Haleluya. Haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho iliyosimama kwenye malango ya familia yetu kufanya tusifanye sherehe, tunaiangusha sasa. Tunaiangusha sasa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nitafanya sherehe mimi na familia yangu. Kila hatua Mungu atakayoniwezesha nitafanya sherehe kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana kwenye Biblia kuna sikukuu chungu mzima ambazo Mungu aliwaamuru wana wa Israeli wazifanye. Ziko nyingi, zingine hata sio kama bishop kama tunasherehekea zote. Na tukitaka kusherehekea zote hapa, sio kama mwaka mzima na tutakuwa tuna sikukuu kwenye Biblia hapa inatupaswa tusherehekee. Ziko zingine zilizo za mabanda, zingine sio za nini, zingine za ziko nyingi. Mungu ni Mungu anayependa sikukuu. Shike mwenzako mkono, mwambie Mungu wetu anapenda sikukuu jamani. Ni wewe tu, ni maroho yako tu hayo, ndio maana ufanye sikukuu nyumbani. Mpaka mtoto analia, anaona wenzake wanafanyiwa sherehe nyumbani na walikuwa wanasoma darasa moja, mpaka analia kabisa, mama ninunulie nguo, tunaharibu hela. Ni maroho. Nasema ni maroho. Haleluya. Na leo tutayaondoa kwa jina la Yesu. Wangapi wako tayari yaondolewe? Lakini jambo la pili, wanamjibu Yeremia, wanasema wala hatutajenga nyumba. Tuko hapa Yerusalemu ni kwa sababu tu Nebukadneza ametufukuza tulikokuwa tumemuogopa. Lakini hapa hapa mnapojenga nyumba nyie, sisi hatutajenga. Tutaishi kwenye mahema sisi, kwenye nyumba za temporary. Sio niendelee au nitakuuzi? Niendelee kupiga? Wangapi wako tayari niendelee? Tutaishi nyumba za temporary hizi za kupanga hizi, hatutajenga. Hapa hapa mjini, hapa hapa Dodoma, katikati ya mji hapa hapa unakutana na nyumba, sio nyumba, kama kibanda fulani hivi. Sio kwamba hawana uwezo wa kujenga, kuna roho imewambia hatujengagi. Wana mshahara sawa na yule aliyejenga, lakini wao hawajengi. Wana biashara sawa na aliyejenga, lakini wao hawajengi. Wana kipato sawa na aliyejenga, lakini wao hawajengi, ila wanaishi mjini kwenye nyumba nzuri. Warekabi wakasema tumekuja hapa Yerusalemu, tumemwogopa tu Nebukadneza, lakini hatujengi. Kwa nini hamjengi? Sio kwamba hatuna hela, baba yetu alitukataza. Lango la familia limetukataza.
Si kwamba hatuna mshahara, lango la familia limetukataza. Sasa ukiolewa, ukioa ile familia imekula kwako, nyumba haijengwi. Haleluya. Si unajua mimi ni askofu? Unajua ni askofu eh? Alikuja mchungaji mmoja, wana ugomvi na mama mchungaji. Yule mchungaji alikusudia ajenge nyumba. Kwa hiyo akawa anajikusanya tu hela twake kidogo, anakusanya, ananunua bati, anatunza ndani ili bati kikamilika aanze ujenzi, afunike nyumba yake. Akawa ameenda kuhubiri mahali, anarudi nyumbani akakuta zile bati zote mama ameuza, amelipa vikoba huko kwenye michezo yao, alikuwa anadai, ameuza zote. Yule mchungaji aliumia, amekusanya kwa miaka 5 zile bati, kidogo kidogo kidogo, tujikwamue na mke wangu, amesha kichungaji, tujikwamue. Akakuta zote zimeuzwa. Anamuuliza mama, mbona umeuza bati? Hizi bati uza kujengea nyumba. Anasema, sasa ulituache hapa nyumbani? Ulijua tutakula nini? Alafu mimi na madeni ya vikoba kule, kwa hiyo ningefungwa jela ungefurahi? Anamjibu kirahisi kana kwamba alichofanya ni rahisi sana. Sasa unasemaje? Ulituacheje hapa nyumbani? Ulijua tutakula nini? Au ulijua mimi kule vikoba nitalipa nini? Au ningefungwa ungefurahi? Sasa mchungaji kachanganyikiwa, hata ile samahani mume wangu nilitingwa, neno samahani alipo, anamjibu juu juu. Alafu hivyo sasa sisi wapendwa tulivyo, ukishamjibu unamalizia na pambio. Kuna pambio inakujaga ghafla. Mama anaenda jikoni anaimba pambio. Mchungaji kachanganyikiwa. Kapiga simu, askofu, uko wapi? Nikamwambia niko ofisini. Nakuja baba, nakuja. Nimefika anatetemeka. Nini? Anasema mimi kama yule mwanamke ndio hivyo basi tunaachana. Kuna nini mchungaji? Mimi najua kuna wamepigana ngumi, amemfumania, amekutana. Yaani mimi baba nimejikusanya kwa miaka 5. Miaka 5 nakusanya bati. Natoka kuhubiri ameuza bati. Nikamwambia ameuza? Yuko nyumbani? Akasema eh. Akasema nipe namba yake. Nikampigia. Na mchungaji, Bwana sifiwe. Amina baba. Naomba uje ofisini. Niko ofisini hapa, natoka kijiji cha Lijani tu. Sikumwambia niko na mume wako. Nikamwambia tu niko ofisini hapa. Njoo na leo baba, nikamwambia eh. Lakini baba ametoka sasa, akikuta sipo, nikamwambia wewe njoo tu nitampigia kwamba nimekuita ni mimi. Anafika ofisini nakuta mume wake mpaka macho mekundu. Yeye sasa mume ameshikilia la kuachana. Amekasirika, yuko yani ile tunasema kiwango cha juu kabisa. Anakumbuka alivyohangaikia zile bati. Alivyomuona hivi akasema, ha, ndio umekuja kunisemelea kwa askofu. Anaongea kirahisi kabisa. Kirahisi kabisa. Mshike wenzako mkono mwambie haya mambo magumu sana. Nimekuja kunisemelea kwa askofu. Nikamwambia mama, karibu kaa hapa. Baba umenitia ni amekuja kunisemelea. Nikamwambia mama, wewe kwa nini umeuza bati? Akasema amekwambia aliniachaje? Hakuniachia hela ya kula. Alafu mimi ninacheza vikoba kule nilipata hasara. Sasa hizo mimi je, ningeenda jela baba askofu ingekuwaje? Anaongea yeye kirahisi kabisa. Nikamwambia okay. Sasa umeuza bati, umepata hela ya kula na vikoba. Kesho ikitokea njaa tena utauza nini? Shike mwenzako mkono. Mwambie okay, umeuza bati, kesho unauza nini sasa? Si utajiuza mwenyewe sasa? Kinachoendelea ni nini sasa? Si unataka wewe kuuza bati ili umalize njaa yako? Okay, sasa utauza nini kesho? Bwana asifiwe sana. Sasa baba askofu ningefanya nini? Nikamwambia ulipaswa muombe msamaha mume wako, sio kuongea maneno juu juu hivyo.
Baba, unaona baba anavyonijibu, unaona kama ndivyo tuachane. Mchungaji kasema uko sasa, tusifike huko, tusifike huko kwanza. Nikamwambia mama, tusubiri nje kwanza kidogo, nianze na mmoja mmoja kwanza, nimtoe hiyo hasira, alafu nimuingize yule sasa, niwapatanishi, kwa sababu huyu ameshika kasi kweli kweli, mpaka upako unayeyuka wote. Bwana sio sana. Nikamuuliza, sasa mtumishi huyu ulimuoa wapi? Ulimuoa? Akanitajia kwao. Nikasema wana nyumba nzuri kwao. Akasema tena baba, ni mtoa kwenye kanyumba kama nyasi. Yaani nikasema angalau tujikwamue kwenye familia, angalau tu sisi tuwe na nyumba ya bati. Nikasema okay. Kwao kuna nyumba ya nyasi. Ehe. Kwenu? Shike mwenzako mkono mwambie na kwenu. Akasema sisi tunatoka wote familia duni baba, wote tunatoka familia duni, tulioana huko na sisi kijiji huko vijijini huko ndani. Nyumba ya bati utaitoa wapi baba? Ni vijiji vya ndani kabisa kule. Sasa mimi nikasema tujikwamue. Nikamwambia hapa ndo penye shida. Hapa ndo penye shida. Wala sio yeye yule. Usifikie anapenda ile nyumba mnaokaa. Hapa pana shida hapa. Lazima kuna marufuku fulani hapa. Haleluya. Sikiliza Mungu anasemaje. Tusome kidogo. Tusome kidogo. Mithali 24 3 mpaka 6, alafu na Isaya 65 mstari wa 21. Unaweza kuwa unapambana na mtu kumbe sio mtu. Kwenye malango yao hicho kitu kipo. Mithali 24 3 mpaka 6.
Neno la Bwana linasema, nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Mtu mwenye hekima ana nguvu, naam mtu wa maarifa huongeza uwezo. Maana kwa mashauri ya akili utafanya vita, na kwa wingi wa washauri huja wokovu.
Nitaka kujua tu kwamba mtu mwenye hekima kujenga nyumba ni kitu cha kawaida. Shike mwenzako mkono, mwambie nyumba hujengwa kwa hekima. Kama huna huwezi kujenga. Sio kama huna hela. Hivi unayo taarifa kuna watu wamefanya kazi serikalini mpaka wamestaafu hawana nyumba? Wakati wewe unatafuta ajira, unafikiri wewe ukipata ajira ndio utajenga. Kuna mtu amepata ajira tangia Nyerere mpaka amestaafu hana nyumba. Anang'ang'ania kwenye kota za serikali. Haya mambo ni vita. Haleluya. Sasa mtu aina ile, wewe unapojitokeza kujenga nyumba, wewe sasa unapojitokeza kwenye ile familia kujenga nyumba, ndio utakutana na mapambano ya ajabu. Ndio wewe utakuta bati mke wako ameuza, mara hiki kimetokea, hela zile za kujengea zimeenda hivi, mara hiki kimetokea, hela zile za kujengea. Yaani ikifikia tu hatua ya kujenga, vita zinainuka zisizo za kawaida. Haleluya. Isaya 65 anasemaje? Isaya 65 anasemaje?
Isaya 65
Mstari wa 21.
Mstari wa 21. Neno la Bwana linasema, nao watajenga nyumba
Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu Watakula matunda yake.
na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake.
Watajenga nyumba. Neno la Bwana linasema, huyu ni Bwana anayesema. Wakati Bwana anasema tutajenga nyumba, roho ya Warekabi inasema sisi tumekatazwa kujenga nyumba. Kwa hiyo kila unapokusanya unapambana kwenye ujenzi, ndio unakutana na shida za ajabu, unakutana na matukio ya ajabu. Haleluya, haleluya. Unakutana na vitu vya ajabu mpaka ile hela yote inakwisha. Unaingia kwenye hasara za ajabu. Ile hela ya kujengea unalipa madeni.
Ili lile neno lililosimama kwenye lango la familia litimie. Kama kwenye familia walikuwa hawajengaji, lile neno litimie. Lakini unakaa mjini ambako wote mnaofanya nao kazi wanajenga, mnaofanya nao biashara wanajenga, kazi ile ile ulionayo wewe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Mshike mwenzako mkono, mwambie maroho hayo yakisimama mlangoni, hautajua hela ya kujengea imeendaje. Na kwa sababu roho inamtumia yeyote, nirudie tena, roho inamtumia yeyote ambaye yuko tayari kutumika nayo. Kwa hiyo inaweza kumtumia mke wako ama mume wako. Kuna wengine ni mama amejikusanya, amepambana, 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 amekusanya ka milioni 2. Mume wangu na milioni 2 hii tukanunue uwanja. Baba anaipiga ile hela yote pia, anapotea nayo. Haleluya. Moja naye nikapata mashtaka yake. Mama kajikusanya kusanya, kajikusanya kusanya. Kachukua na kamkopo kazini, kamfuata mume wake, mume wangu nimpata hela hii na kamkopo haka, sasa niliona hii hela tujengee nyumba. Mume akamwambia, unataka tujenge nyumba kwa hela zako ili unitawale? Na kuuliza unitawale? Baba amekuwa mkali ndani, anamwambia usinitawale hapa, sitaki. Sasa kwani nyumba itajengwa kwa jina la nani? Haleluya. Haleluya. Kavurugwa yule mama, kavurugwa kabisa. Akanifuata, baba, mimi na shida, nina hela, namwambia mume wangu tujenge nyumba, mume wangu ananiambia eti nitamtawala kwa sababu nimetoa hela mimi za kujenga nyumba. Sio yeye, kuna kitu ndani kinaendelea. Bwana asifiwe sana. Shike mwenzako mkono, mwambie kukiwa na roho hizo ndani, lile neno la mtajenga nyumba, lile neno la hekima hujenga nyumba, kwa maarifa vitu vya thamani vinaijaza ile nyumba, halitatimia. Kwa tunakuwa na watu ambao kwa sababu Warekabi wanasema si tuliambiwa tutakaa kwenye mahema. Tunakuwa niongee tu, tunakuwa na waumini ambao hawana makao. Tunao kanisani. Leo yuko pale, unaenda kumtembelea hapo, unaambia alishahama. Yuko kule makao mapya kule walikoanza kule, amepata nyumba ya kupanga kule. Akitoka pale ameshahama. Yeye anaishi maisha ya temporary ya kuhamahama. Na ndivyo anavyosema, tuliambiwa sitaishi maisha ya kuhamahama. Na anaona ni sawa kwa sababu hela ya kulipia pango anayo. Anaona ni sawa eti kwa sababu hela ya kulipia pango anayo. Anaona ni sawa kwa sababu analipiwa pango na mwajiri wake. Anaona ni sawa kwa sababu analipiwa pango labda na mtu mwingine aliyejitolea kwamba nyumba yako nitalipa mimi, usio na wasiwasi. Kwa ile wazo la kujenga linakuwa halipo. Biblia inasema utajenga nyumba. Haleluya. Na hata Kumbukumbu la Torati anasema mtakapojenga nyumba nzuri. Tena sio tu nyumba, anasema mtakapojenga nyumba nzuri. Shike mwenzako mkono, mwambie Mungu anajua tutajenga nyumba nzuri. Anasema kwenye hiyo nchi mtakayoingia, mtakapojenga nyumba nzuri msinisahau. Fedha yenu ikiongezeka msinisahau. Kondoo zenu na ng'ombe zenu msinisahau. Mungu anatamani ujenge nyumba nzuri, fedha yako iongezeke, mifugo, anatamani ujenge. Kwa kutojenga ni roho ya Warekabi, ni langoni pana shida. Haleluya. Haleluya. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Wanasema hatutalima. Hatutafanya nini?
Hatutapanda mbegu wala mizabibu, maanake hatutalima, hatutakuwa na mashamba, hatutapanda mbegu, maanake hatutakuwa na vitu vinavyozalisha. Kazi ya mbegu ni kufanya nini jamani? Maanake hatutakuwa na vitu vinavyozalisha. Walitukataza, baba yetu walikula kiapo hicho kwenye lango letu sisi. Tena nasema sisi na watoto wetu na wake zetu hata milele. Haleluya. Kwa unamkuta mtu yuko mahali penye mashamba panastawi kila kitu, yeye hana shamba, hana shamba, na anaona ni sawa kabisa, Yesu ni Bwana. Kama ni mama anasingizia, sisi wanawake hatulimagi. Sio mwanamke wa Biblia wewe. Mwanamke wa Biblia analima. Si Mithali 31 anasema hivyo? Uliona shamba kwa mbali, kwa mapato ya mikono yake. Naam. Anaongelea nani huyo? Sio mwanamke tu, anaongelea mke mwema. Shike mwenzako mkono, mwambie ni mke mwema ndio anaongelewa hayo mambo. Sasa ukikutana na hii roho kwenye lango la familia, inakwambia sisi hatulimagi. Na Mungu alipomweka Adamu kwenye bustani ya Edeni, alimwambia ulime na kutunza. Na Mithali anasema alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele. Sasa utashangaa na mtu yuko kwenye mashamba na hana chakula, halimi. Na kuna wengine wanafikiri kulima ni laana. Sio laana. Bwana asifiwe sana. Mshike mwenzako mkono, mwambie Sulemani alikuwa mkulima. Tajiri namba 1 duniani Sulemani alikuwa mkulima. Hebu tusome labda Mhubiri sura ya 2. Hebu anzia mstari wa 4.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 2 kuanzia mstari wa 4 nasema, nikajifanyizia kazi zilizo kubwa,
Anzia mstari wa 4. Huyu ni Sulemani. Sulemani huyu tajiri huyu anasema nikajifanyizia kazi zilizo kubwa,
nikaijengea nyumba,
nikajijengea nini? Shike mwenzako mkono, mwambie huyu Sulemani akajijengea nyumba. Ni hekima. Tunaposema Sulemani aliomba hekima, hekima ilipoingia ndani kamwambia fanya kazi, kinachofuata jenga nyumba. Ni hekima. Ehe.
nikajipandia mashamba ya mizabibu,
Hekima ikamwambia panda mizabibu, uwe na mashamba yako. Hapa Dodoma zabibu zinastawi, panda zabibu. Hekima ikamwambia.
nikajifanyizia bustani na viunga, na kuipanda humo miti yenye matunda ya kila namna.
Ehe. Ukitaka machungwa, ukitaka sijui maembe, ukitaka papai, unaenda kwenye bustani ya Sulemani mwenye hekima. Ehe.
Nikajifanyizia birika za maji
Visima vya maji.
ya kunyweshea mwitu.
Hekima ikamwambia kuna miche michanga ambayo itataka kumwagiliwa, chimba visima. Akachimba visima. Hekima ikamwambia, mwambie mwenzako, hekima ikamwambia usisubiri mvua, wakati mwingine mvua inakuwa chache kama mwaka huu, chimba visima. Ehe.
Nami nikanunua watumwa na wajakazi, nikawa na wazalia nyumbani mwangu.
Ehe.
Tena nikawa na mali nyingi za ng'ombe na kondoo kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu.
Hekima ikamwambia fuga ng'ombe na kondoo pia. Ehe.
Tena nikajikusanyia fedha na dhahabu na tunu za kifalme za kutoka katika majimbo.
Akawa anafanya kazi za bureau change, kazi za kuuza dhahabu, za kila chochote kinachouzika Suleiman aliuza.
Nikajipatia waimbaji waume kwa wake,
Alivyogundua kuna watu wana sauti nzuri kanisani hawajui kurekodi, akawakusanya akatengeneza bendi yake.
nao wale ambao wanadamu.
Mshike mwenzako mkono, mwambie Sulemani alikuwa na akili nyingi. Akajua hizi sauti zinaimba imba tu hapa, sitaki kurekodi, nitazinunua mimi. Akatengeneza bendi, akitengeneza ile bendi, anapiga tamasha, mnakusanya hela, anawagawia, ya kwake anaweka mfukoni. Haujanielewa bado? Mshike mwenzako mkono, mwambie kama uelewi. Sulemani huyo si unaimba ka sauti kazuri, baada ya hapo nini kinaendelea? Sulemani angeitumia sauti yako kuwa bilionea. Endelea.
Basi nikawa mkuu, nikaongezeka kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Pia hekima yangu nikakaa nayo.
Mshike jirani yako mkono, mwambie hata ukiwa na hela sana, ulokole wako utakaa nao tu. Mshike na wakushoto, mwambie ulokole hautaisha, utakaa nao. Hekima yako utakaa nayo tu. Haleluya. Sasa yale malango ya Warekabi, malango ya familia yanasema hiki hapana, hiki yanazuia. Usilime, wewe ni mama usilime, wakati kuna wanawake wana mashamba. Haleluya. Usifanye hiki, usifanye hiki. Sasa wewe fuata Biblia inataka nini? Lakini wakati mwingine hatukulaumu, ni kwa sababu kwenye familia yenu hakuna anayeinuka kwa namna hiyo. Haleluya. Hakuna anayeinuka. Hakuna ambaye ulimuona analima akafanikiwa kwenye familia yenu. Si kwamba wakulima hawajafanikiwa, kwenye familia yenu hujamuona aliyefanikiwa. Kwa akili yako imesema kilimo hakina faida, wakati kuna watu ni mabilionea kwa kilimo. Ndio maana Yesu sasa kaamua atuumbe tuwe viumbe vipya, tutoke kwenye haya malango ya familia. Haleluya. Tuwe watu wengine kwenye hiyo familia hawalimagi, wewe ulime mashamba wa kushangae. Kwenye hiyo familia ambayo hawajengagi, wewe ujenge manyumba washangae. Kwenye hiyo familia ambayo hawafanyagi sherehe, waone wewe ni sherehe mfululizo mpaka washangae. Ndio maana sasa tunashughulikia malango kwenye hiyo hiyo familia. Haleluya. Kwenye hiyo hiyo familia unatakiwa kuwa mtu mwingine. Haujanielewa bado? Nani ameelewa kile naongea? Unaelewa kile naongea? Mwambie mwenzako, mwambie usiwe kama mama yako, uwe mtu mwingine. Na niongee tu moja kwa moja, nafikiri tutanielewa. Niongee moja kwa moja tu, nisizungushe. Haleluya. Mwambie tena mwenzako, usiwe kama baba yako, uwe kama wewe. Come on, come on, come on. Uwe wewe, utengeneze familia nyingine ambayo nyumbani kwako kuna sherehe, watoto wazaliwe wajue kuna sherehe. Usifanye kama babu yako alivyofanya. Ishi kama wewe. Wewe ni kiumbe kipya, yeye hakubahatika kuwa kiumbe kipya, ndio maana ameishi maisha hayo. Wewe usiishi maisha yake, ishi maisha yako. Wewe umetengenezwa, umebadilishwa na Kristo. Mahali wameshindwa wao, wewe pita pale, wote walio nyuma yako wajue inawezekana na hii pia. Sema haleluya. Sema haleluya. Mwambie mwenzako, mimi kwangu itawezekana. Wengine haikuwezekana, mimi itawezekana. Kila ambacho baba hakufanya, wewe ufanye. Kila ambacho babu hakufanya, wewe ufanye. Mahali ambapo hapanaga harusi, wewe weka harusi na sherehe ya ajabu. Mahali ambapo hawafunguagi maduka makubwa, wewe biashara wa kwanza mkubwa kwenye hiyo familia. Usikubali kuwa kama wao. Lazima uishughulikie roho kwenye lango. Paulo anasema watu wa mlango wa Onesiforo wapate rehema, kwa sababu Onesiforo aliniburudisha, analifungua lile lango kwamba kila anayezaliwa hapa awe ni mtu mwenye rehema za Mungu, awe ni mtu anayelindwa na Mungu, awe ni mtu anayebarikiwa na Mungu.
Pamoja kwamba kwa kina Onesiforo inawezekana walikuwepo wengine, lakini hawa wa Onesiforo ninamaanisha watu wa mlango wako. Come on. Wewe ndio uwe nuru yao, wewe ndio uwe sura yao, wewe ndio jina lako litukuke, yani wewe utukuze jina la familia yao. Haujanielewa, haujanielewa. Yani wewe uamue kwamba mimi sasa kwa ajili yangu mimi Tanzania itajua wako akina fulani kwa ajili ya mimi. Hai. Wewe utakaje kwenye mtata balozi ya kujui? Muulize mwenzako, mwenyekiti wa kitongoji anakujua wewe? Yaani tukifariki anasema ni nani aliyefariki, mbona simfahamu? Ha. Mbona kuna mtu akifariki dakika moja dunia nzima inajua amefariki? Wewe kwa nini ufahamike na mtendaji? Kwenye mlango wako kuna nini? Sisemi utafariki, ila utalala na Bwana wakati ukitimia. Shike mwenzako mkono, mwambie kulala kuko pale pale. Kila kizuizi ambacho unaona kabisa huyu kama huyu Onesiforo tunamuongea kwa sababu alitenda mema, lakini hao Warekabi, huyu Mrekabi huyu lazima tushughulike naye. Haya maagano ya Kirekabi haya ya kukaa mjini, hatujengi nyumba za mjini. Haujanielewa kile naongea? Haleluya. Yaani unakaa mjini umejenga nyumba ya kijijini, ama huna nyumba kabisa na unakaa mjini. Hizo roho za Warekabi za kukaa mashambani hauna shamba, hizo roho za Warekabi lazima zishughulikiwe. Sasa unajua kwenye ile marufuku yake amesema wala wake zao. Sasa inawezekana umeolewa kwenye familia na hiyo, lazima ushughulike na hiyo roho kwenye hiyo familia. Kama mume wako anakulaga hela za ujenzi, unamshughulikia leo kwenye ulimwengu wa roho, ili mwaka huu aseme mke wangu tunaanza ujenzi wa nyumba. Haleluya. Kama ni mama ndio anakulaga hizo hela za ujenzi, kama huyu mwingine aliuza bati huyu tunaishughulikia roho kweli kweli, mpaka siku nyingine aelewe umuhimu wa kujenga, asiuze tena bati, vinginevyo hela zote mtalipia madeni. Roho hiyo ikisimama. Na saizi yapo haya kausha damu, na inakausha kweli kweli, imepewa na jina kabisa kausha damu. Wangapi wameshakaushwa hapa tayari? Imesha kupitia ile kausha damu. Haleluya. Haleluya. Inashawishi kwa sababu ni za haraka. Inashawishi kwa sababu ziko nje nje. Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingine mpaka mtu anazililia, akikosa analalamika kabisa, mimi nimenyimwa mkopo. Kwa nini nimenyimwa mkopo mimi? Ha. Yaani anaona kupata mkopo yani ndio. Wakati mwingine Mungu anakuepusha, ameshajua itakukausha damu hiyo. Anajaribu kuzuia usipate, unalalamika kabisa, ilikuwa zamu yangu kukopa, kwa nini hamjanikopesha? Ngeni mkono hivi. Kwani bishop? Umetoka baba? Eti mama, ni lazima watoto wetu wasome kwa mikopo? Ni lazima kabisa. Mshike mwenzako mkono, mwambie unafikiri ni baraka kusoma kwa mkopo? Ni lazima kabisa kwamba watoto wetu wakikosa mikopo basi tulalamika na sisi walokole. Ni lazima kabisa. Na Biblia inasema hautakopa utakopesha. Au lile andiko halituhusu sisi? Wangapi inahusu hilo andiko? Ni lazima sasa kabisa ulalamike, mwanangu amekosa mkopo. Tena wengine mpaka mna forge cheti, unajiua mwenyewe, unasema andika baba na mama alifariki. Mshike mwenzako mkono, mwambie kabisa kabisa mpaka unajiua ili mwanako apate mkopo. Haleluya. Haleluya.
Nasema kuwe na sababu sana. Shike mwenzako mkono, mwambie kuwe na sababu sana. Yaani kuwe na sababu sana sana, sijui ni ipi, lakini iwepo sana kabisa ile. Lakini isiwe kama vile ni sawa unarizika hiyo hali, ni maisha yako, unaona usipokopa si sawa. Hapana, lazima kuwe na sababu sana. Haleluya. Ila tunaweza tukaishi kwa baraka za Mungu wetu. Tunaweza ukaishi kwa bidii ya kazi yako. Unaweza watoto wako wakasoma bila mkopo mpaka wakamaliza. Inawezekana. Wakapata uhuru wa kufanya wanachokitaka. Punga mkono wako hivi. Mwambie mwenzako chochote unachoamini kinawezekana. Usichoamini ndo hakitawezekana. Sasa inategemea malango yanasemaje. Na kama malango sasa ndio yale pale mlangoni wamesema hata mkisoma hamtapata kazi. Umepiga mkopo umemaliza na kazi hamna. Ndio kizunguzungu. Kwa lazima tushughulike na malango. Simama juu. Haleluya. Kesho tutaanza lango la kutoka. Tutaanza lango la kutoka kesho. Haleluya. Lakini sasa nataka tushughulike na huyu hivi viapo vya Warekabi. Inua mikono yako miwili juu. Hakuna atakayeomba kwa niaba yako. Ni muhimu sana kujua hilo. Ni muhimu kujua hilo. Unapoambiwa omba, ujue ni wewe unatakiwa kuwajibika. Nataka kusema nini? Angalia kwenye familia yenu. Ukiwa umefunika macho yako, angalia kwenye familia yenu. Ni kipi, ni viapo gani katika haya niliyofundisha neno la Bwana limemulika kwamba hiki kipo kwetu? Hawafanyagi nini? Na kama wanafanya, wanafanya kwa kupambana. Wakati mwingine na lazima mpaka watu kufa ndio litimie. Wanapambana sana mpaka wengine wanamaliza ujenzi, anabaki na vidonda vya tumbo. Anamaliza kitu fulani, anakipambania kitu, anakipata na yeye anakufa kwa sababu amepambana sana kukipata. Lazima tushughulike na hiyo roho. Sema katika jina la Yesu, jioni ya leo, kila roho na viapo vya familia katika malango ya familia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kiapo kilichosema hatutafanya sherehe, kwa jina la Yesu, kila kiapo kinachosababisha huzuni siku kwa siku kwenye familia yetu, hatujawahi pata furaha, hatujawahi fanya sherehe, hatujawahi furahia maisha yetu, tunakipiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na huyo aliyesimama langoni anayesababisha tusifanye sherehe, tunampiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shughulika naye sasa, shughulika naye, shughulika na hiyo roho inayofanya ninyi mkao watu wa huzuni tu. Karabashikababa. Hiyo roho inayosema hamtakunywa divai, hamtafanya sikukuu mbalimbali kwenye nyumba hii. Kuna nyumba zingine imemwagwa misiba tu, ukiona umekusanyika ni msiba, hauoni sherehe. Kemea hizo roho, kemea hizo roho, kemea hizo roho. Karabashakaraba ripota kasandaraba labo ketantarabasi karabo shandaraba karaba. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninaiangusha hiyo roho iliyosimama mlangoni, inayoiba furaha za watu hawa, inayoiba sherehe zao, kwa jina la Yesu.
hiyo roho. Karabashekaraba ribo shandalaba keriabo sakaraba, kwa jina la Yesu, amen. Inua mikono yako miwili juu, sema katika jina la Yesu, kila roho iliyosimama mlangoni, iliyokula kiapo kwamba hatutajenga, tutaishi kwa kuhamahama, kwa jina la Yesu tunaivunja hiyo roho katika malango ya familia yetu. Kwa jina la Yesu tunatangaza kila kiapo kilichoapwa na mababa zetu tunakifuta, maneno yao tunayafuta kwa jina la Yesu. Imeandikwa, mwenye hekima anajenga nyumba. Imeandikwa, nitajenga nyumba na nitakaa ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, Sulemani akajengea majumba, kwa jina la Yesu. Kila roho inayopeperusha fedha yangu na malengo yangu ya ujenzi ninaishughulikia kwa jina la Yesu. Toka kwenye malango ya familia, toka kwenye malango ya watoto wangu, toka kwenye malango yangu. Shughulika na hiyo roho sasa, na hiyo roho. Karaba likantalaba kote bashenalabait ramo kantaribo sakaraba kentoriba shantalababa. Kila roho katika malango, kila roho katika malango, kila roho katika malango inayozuia wasijenge, inayozuia katika jina la Yesu. Kila roho katika malango, kila viapo vya koo, kila viapo vya familia, kwa jina la Yesu Kristo, achia familia hii, achia familia hii, achia familia hii. Kata hiyo roho, kata hiyo roho, kata hiyo roho. Shanta karabai karabashekaraba, kama ilivyoandikwa, watajenga nyumba nzuri. Tunashughulika na hii roho malangoni inayozuia wasijenge nyumba nzuri, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Karabababa shendarabababa karabababa, kila roho inayozuia maendeleo ya kilimo wasipande mbegu, kwa jina la Yesu. Kendoria basaka sekana bashondorobo kalabasakaraba, shughulika na hiyo roho. Hakuna atakayeomba kwa niaba yako. Shughulikia hiyo roho, ivunje hiyo roho. Kalabaseke, iko upande wa mke wako, shughulika nayo. Iko upande wa mume wako, shughulika nayo. Iko kwa watoto wako, hataki kujenga, shughulika nayo. Rimote kaseke maisantalaba rimokoteria basai, shughulika nayo, shughulika nayo. Mayepo shantalaba matetotivaseka mayetetolikata rimotoriabasai kalabashereba. Roho iliyosema hatapanda zabibu, roho iliyosema hatapanda mbegu, manake vitu vyao havitazalisha. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Karabasheke maitamaseke, omba, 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 omba. Hizo roho ziondoe, hizo roho ziondoe, hizo roho ziondoe. Keriabase karabashenda maikantoribai maishantakalaba rimote kasakai maendarabakai rimotoriabaseki maisheta kantalaba. Katika lango la familia hii ninasimama sasa, ninapiga roho za Wakerabi kwa jina la Yesu Kristo. Roho zote za Warekabi katika familia hii, roho za Warekabi, roho za Warekabi, achilia familia hii. Viapo vya Warekabi, viapo vya Warekabi, viapo vya Warekabi, achilia familia hii, achilia familia hii, achilia mwanamke huyo, achilia mwanaume huyo, kwa jina la Yesu. Atajenga nyumba, atapanda mashamba kwa jina la Yesu. Karabasheke nyumbani kwake Sherimokan Rama Karaba. Inua mikono yako miwili juu. Inua mikono yako miwili juu. Tulia kidogo pale ulipo. Ripata kasa. Ukiwa umeinua mikono yako, kuna wengine si kwamba hamna uwezo wa kujenga, lakini zile nyumba mlizopanga zina maagano ya kwamba akikaa kwenye nyumba hii asijenge ili uendelee kulipia kodi ile nyumba. Lazima kushughulika naye, kwa sababu mbona jirani yako mlianza naye kazi amejenga, mbona yule mlianza naye biashara amejenga, mbona mwingine amejengewa. Inawezekana, inawezekana. Tunataka tuingie kila lango la nyumba, kila lango la nyumba. Wengine ni ofisi, mmekuwa tu mnazalisha kikubwa kwenye ofisi fulani, lakini hamwezi kupata kinachostahili mkajenga nyumba zenu, kwa sababu wale waliowaajiri wanaona mkipata kikubwa mtajitegemea, mtatoka kwenye ofisi zao. Kwa wameweka maagano, ukifanya kazi pale uendelee kupata kamshahara kadogo kasiko kuwezesha kujenga. Lazima tushughulike nayo, lazima tushughulike nayo. Inua mikono yako miwili juu, sema kwa jina la Yesu, kila viapo vilivyofanyika kwenye maofisi yetu, kwenye masoko yetu, kila viapo vilivyofanyika kwenye nyumba tunazoishi, kila viapo vilivyofanyika kwenye ardhi tunayoishi, ya kwamba yeyote atakayehamia Dodoma ataishi kama wenyeji, atajenga nyumba kama wenyeji. Kwa jina la Yesu tunazipiga hivyo viapo, hivyo viapo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kiapo kile kwenye ofisi yangu, kiapo kile kwenye nyumba ninayoishi, ninakipiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yule anayezuia mishahara yangu isiongezeke, ninampiga, ninampiga kwa jina la Yesu. Kwa maana imeandikwa, nitajenga nyumba yangu, nitakaa ndani yake. Kwa maana imeandikwa, nitalima mizabibu, nitakula matunda yake. Kwa jina la Yesu ninashughulikia kila roho, kila roho, kila roho inayonifanya nisipate kipato cha kujenga nyumba. Shughulika nayo, shughulika nayo kwa dakika chache, shughulika nayo. Viapo, viapo, viapo kwenye maofisi yetu, viapo kwenye nyumba tulizopanga. Karabashebai lalolobosekantaba malebo senderi abakai lamote kasaketai malebo sentaraba. Kwa ajili yako na watoto wako, kwa ajili yako na watoto wako, kwa ajili yako na watoto wako, Bwana akupe rehema, Bwana akupe rehema. Rimote kasai shanta karabakai robo sikai, akupe rehema, akufungulie milango ya kupata fedha ya kujenga nyumba. Rimote kasai maishe karaba, akufungulie milango umiliki mashamba, afungulie milango kuwe na furaha na sherehe mbalimbali. Riko shekai maikarabai riboshaka, kila kiapo walicho hapa, hata kama wamekufa, tunashughulika nacho, tunashughulika nacho kwa jina la Yesu. Inua mikono yako kana masiki, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, kama vile ulivyompa rehema Onesiforo, ninaomba e Bwana, nipe rehema mimi na mlango wangu, nipe rehema na kibali mimi na mlango wangu, mimi na watoto wangu, mimi na wazazi wangu, kwa jina la Yesu. Kila aliyesimama kwenye lango la familia anayesababisha laana kuingia, mabaya kuingia kwenye hii familia, ninaangusha sasa hatima yake kwa jina la Yesu.
Kama ilivyoandikwa, wakiweko watano hautaangamiza, wakiweko 50 hautaangamiza, wakiwepo 35 hautaangamiza, wakiwepo 25 hautaangamiza. Kama ilivyoandikwa, kwa dhambi ya mtu mmoja mauti iliingia ulimwenguni, na kwa neema nayo neema ikaja kwa mtu mmoja. Kama waliotangulia wamesababisha madhara, e Bwana, mimi nipo, mimi nipo, mimi nipo, nifanye kuwa lango, nifanye kuwa lango la familia, kupitisha rehema, kupitisha baraka, kupitisha rehema, kupitisha baraka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe uliyesimama langoni, pisha, ondoka, ondoka, ondoka. Ninaingia mwenyewe kwenye malango ya familia, ninaingia mwenyewe kwenye malango ya ofisi, ninaingia mwenyewe kwenye lango la maduka, kwa jina la Yesu. Ingia sasa mwenyewe, tabiri sasa, tabiri mema, tabiri mema, tabiri mafanikio, tabiri baraka. Karabaseke ramo na maseke rimo santa rikasaka. Muondoe huyo aliyesimama kwenye lango la familia yenu, anayesababisha madhara. Repashekete maikaraba, naona ngome zinaanguka. Rimo saka, naona wanaanguka Warekabi kwenye malango, maneno yao yanaanguka. Endelea kuangusha, endelea kuangusha. Bwana lete rehema kwenye familia hii, Bwana lete rehema kwenye familia hii, watu wafunguliwe, watu waokolewe kupitia dada huyu, kupitia mama huyu, watu wabarikiwe, watu wainuliwe kupitia mama huyu, kupitia baba huyu. Natangaza rehema, natangaza rehema, natangaza rehema, natangaza rehema. Kalabasika mashinarababa kalabutabisanta rimotabashike kalambate kalaba. Jesus, inua mikono yako, inua mikono yako. Paulo akatangaza rehema kwa watu wa mlango Onesiforo. Tunaye Paulo wetu hapa, tunaye Paulo wetu hapa, tunaye Paulo wetu hapa. Nataka nimruhusu atangaze rehema. Inua mikono yako miwili juu, atangaze baraka. Pokea hili kwa imani yote. Wiki hii kuna kitu kitafanyika kikubwa sana. Tangazo hili analitoa Baba madhabahuni linakwenda kutimia. Anatangaza rehema. Wewe na familia yako mtarehemiwa. Na baada ya tangazo hili utaona familia yako wanaokoka mfululizo. Baada ya tangazo hili utaona watu wanapata kazi mfululizo. Utaona watu wanafungua biashara mfululizo. Utaona yasiyowezekana yanaanza kuwezekana. Kwa sababu tunaye Paulo hapa, tangaze rehema. Inua mikono yako miwili juu. Pokea hilo kwa imani katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu, wewe ulinena kanisa lako litamiliki malango ya adui zao. Mahali palango ambako kulitakiwa kupitia mali, kupitia ajira, kupitia kibali, kupitia watoto, kupitia ndoa, ninamng'oa huyo anayezuia, ninamwondoa kwa jina la Yesu. Na mtu wako huyu, mwanao huyu, ayamiliki malango yale. Natamka akamiliki kwa jina la Yesu. Familia hii iwe ni familia ya baraka, na watoto wao hodari duniani, na manyumbani mwao kuwe na mali, nyumbani mwao kuwe na amani, nyumbani mwao kuwe na afya, nyumbani mwao kukutwe na mema, katika jina la Yesu. Watoke katika orodha ya washindwao, Watoke kwenye orodha ya watu maskini, wawe ni watu wanaofanikiwa. Kuanzia leo, mtu huyu awe ndiye mmoja wa wale wanafamilia aliyebarikiwa, ambaye ni kuhani wako, ambaye ni waziri wa ufalme, ambaye neema yako inaambatana naye. Kwa hiyo Baba, neema yako imwambate, apate rehema, auone wema wako, azione baraka zako siku zote za maisha yake. Amen. Naomba tuketi.